Allo, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA, passionné d'élevage, de l'agriculture et de business. En même temps motivateur, niko naenda kumotiver batu gisi ya kuinvestir kunyumba, surtout kununua materrain, kupanda miti, kujengesha manyumba juu ya kuprotéger nchi yetu. Okay, anyway, video yangu ya leo naenda kuwaonesha gisi ni njia rahisi ya kupanda tomate. Utaweza kuzipanda kwako mparcelle yako, kushamba yako. Ni njia ambayo iko rahisi sana. Mbo hapo hivyo unapandia kunyumba, unachukua mabomba wala makeni, unajaza udongo. Ule udongo utaweza kuchanga na mbolea. Mbolea par exemple kama seba WIFFFA tuko na mbolea yetu ya madéchets ya kuku, chafu wa muferme yetu ya kuku, yani mavi ya kuku. Ile ni mbolea ntoka, ni mbolea mzuri, haitoi majani na inazalisha vizuri sana. Unachukua huyo ni udongo wa kawaida tu, unaona ameshachanga changa na mbolea tofauti. Utaweza kuchanga na mavi ya ng'ombe, uchafu uchafu wa majani, maranda ya mbao, yote inasaidia hapo. Hiyo ni maji ya ku quartier za mpya za Baraka ya ku 25 maison ndio nimetoka kuonesha hapo. Inapenda kuwapatia, utaweza kuwa na espace yako, lupango yako, unapanga panga hiyo mabomba mwako humo, inakuwa ni esthétique tu, ni jardin yako iko mu lupango yako. Hizo ni nyumba kama vile kawaida tuko nawaambia, ndio nyumba ziko najengwa kwetu Baraka hapo hivyo ni mbolea après 15 jours sumesha, kama vile tumeonyesha kumwanzo, umechukua zile tomate nzuri umekatakata, umefunikia. Baada après 15 jours na arroser germoir, ndio ile nimewaonesha. Hizo ni quartier za kwetu Baraka tena. Hiyo inaitwa Kibonjo ya tatu, ndio nyumba ziko najengwa eko nyumba nzuri sana. Kama ulikuwa hujajipatia parcelle Baraka, ni wakati sasa kujipatia parcelle Baraka. Promotion yenyewe itaisha mwezi wa tatu kama gisi tuliwaambia. Okay, après hapo unafanya sasa transplantation yako ya ile germoir yako ya après 15 jours, unaanza kupandikiza sasa tomate yako mu mabomba, ile mabomba yenye uliweka udongo, ulichanga na mbolea yako, inaweza kuwa ya mavi ya sungura, mavi ya kuku, mavi ya ng'ombe, mavi ya nguruwe, na depend na kilimo kenye ufugaji wenyewe uko nafanya, kwa sababu ni mbolea yenye iko moins cher sana, tena iko organique bio. Unaanza kuarroser hapo, na arroser miche yako ya tomate, unaanza kuarroser antuka iko mwesthétique ya mzuri mlupango yako tu umecréer, hakuna eti kwenda na tembea tembea, ifo na créer makazi mlupango yako. Après 30 jours ona gisi tomate ziko na kuwa ziko mlupango, unatumikisha maji yako ya bomba tu, unaona etegemeani na mvula we peke mulupango wako mkwewa mzuri, kuna maji yako ya mulupango, unaona gisilisha kuwa iko mabomba inatia mwesthétique mulupango. Ndio maana unaambiwa bana wa kutoka Bulaya ifo ukuwe na buni, na tunashukuru sana avec Université YouTube, kila kitu kiko possible hapo hivyo. Ni mulupango ya WIFFFA tulipima hiyo experience, na ndio tomate zetu hapo hivyo ni Mwambango mu siège social ya WIFFFA, ndio tomate hizo zimepandwa mu mabomba hapo, zinakuwa na plus ya 30 jours zinaanza kutoa maua.
Ujenge bustani kuonekana pande bila mamlaka ya Nyanja
Turudilie tena ku kazi yetu yenye tuko nawambia.
ndugu nyota.
Unaona toujours ziko mu mabomba unagisizisha kuwa unajua juu ya kilo juu zitapamba sana, tunaanza kuziwekea miti ya kukamatisha juu. Unaona tomate moja iko na uhakika ya kutoa presque tomate hata 100 na itaweza kufanya presque hata 6 mois kama uko naitia mu environnement mzuri, kuichukulia soin. Après 60 jours ya toujours mu 30 jours inaanza kutoa maua, inaanza kutoa maua na ingine maua inaanza kutoa matomate. Unaona gisi inapendeza pendeza, unakuwa kuta mlupango muko verdure ya mzuri, mgeni akigwa kutembelea mlupango yako apende atoke antuka ile verdure, ile majani ya vert gisi unapanda matomate yako kumpangilio kitaalamu, hata penda atoke mlupango na anaona bitamuvutia sana, ni lazima yeye naye ataenda kufanya experience kwake. Unakuwa kuta hizo tomate kama hizo zinakuwaga nauzishiwa surtout ma Shoprite, ma supermarket, na kama vile unafanya hiyo matomate hivyo kwako, unakuwa kuta ba client bako uko unapata ba client mzuri parce que ni tomate ziko santi zina.
Zinapandwa mazingira mzuri na kila mtu atazitaka, ziko clean soft. Après 60 jours tomate moja, yani après 60 jours tomate zinaanza kukomaa, zenyewe zinakuwa tayari, zinakuwa tayari. A partir ya hapo tu utaweza kuanza kuzichuma, unaziweka ndani, zinawivia ndani, wala unaanza kunégocier, unaanza kutafuta wateja mu quartier yako tu, wala hata wale wenyewe watu wako nataka wakule mzuri. Parce que à chaque fois naambiaga utaweza kucheza na kingine kitu, lakini usicheze kitu kiko naenda mtumbo yako, kwa sababu mtumbo uma mfikagi mkono. So tomate zishakomala, inakuwa sasa ni kazi ya kuchukulia soin na wewe kutafuta marché, bateja bateza kunasikia lupango inagonga, nafuata nini? Nafuata tomate. A partir ya hapo tu utaanza kuanza kuzivuna na unachunga za kuivia pale, zinaivia pale, paske kila mtu wa tomate uko hapo après 70, 90 jours, yani après 90 jours tomate zimoja zinaanza kuiva, ziko na uivia kule. Unajua tomate zimekuwa nyingi, kwa sababu kama vile nimewaambia, mti mmoja wa tomate una uwezo wa kutoa presque tomate 100 sasa mzima. Hiyo ni quartier ya Kibonjo ya tatu, nyumba hizo ziko na jengwa eko, na wewe utaweza kufanya hiyo culture yako mulo, unakuwa kutoka mlupango yako unapata franga tu, unaishi yako maisha mzuri, ujiulize upande zako tomate, upande ma pomme de terre, upande manyanya mshuma, unakuwa kuta kila wakati uko unapata zako franga, unapata zako pesa. Yaani unakuwa ukuta ni kilimo kiko rahisi tena kizuri tena cha afya. Unakuwa ukuta wateja wako kibao wanajipanga kumurongo hapa na hapa, geti inalia koko koko, mnafuata nini? Tunafuata tomate wala nyanya. Unakuwa ukuta umaskini kujitakia na shaka chunguza, na ndio maana kila siku naambiaga jeunesse ya kwetu kukongo kwetu Baraka eo peke ndio wanataka kuwa wa maskini au wako napenda kubuni. Ona avec université YouTube we peke utaweza kubuni vitu vyako na unapata pesa. Unakuja kukuta engineer alimaliza, ni engineer alimaliza ku université, lakini hata exemplaire mwake mlupango ya hivi oro hii ya Nairobi kwenda eti mpaka uende ku université, we peke ujanja huu tunakuonesha bure live, hauko na ulipia, ni just internet yako tu unachukua muda wa kutufata. Na ndio maana kila wakati niko nawaambia mukuwe na subscribe video zangu, muna share pour que nipate ile avantage, ile courage ya kufanya marecherche kuhusu kilimo, kuhusu ufugaji, kuhusu maendeleo ya kwetu. Na ukitizama mzuri hizo tomate kwanza zimepandiwa kama vile kwa étage. PDG hapo bwana mkulima anaanza kuvuna sasa, wateja wameshakuwa wengi, ni sio n'importe qui kona nunua hizo tomate, ni watu wale wenyewe wako na pesa zao, wanataka nunue tomate nzuri. Na tomate gisi unaona ziko na esthétique mshamba, ndio zitakuwa na esthétique hata kumeza na mtumbo yote. Juu chakula ukiona gisi kiko na esthétique kumeza, gisi kiko na esthétique msoko, ndio unakuja kukuta hata mtumbo kiko na esthétique ya mzuri. Unaona vitomate vya mzuri, rouge ya mzuri kabisa, rouge rouge comme tomate. Mpaka unakuwa kukuta tomate hiyo peke tu itaweza kuwa décor kumeza, tomate hiyo peke itaweza kuwa décor musani, tomate hiyo peke ni litunda, tomate hiyo peke ni légume, tomate hiyo peke ni fleur. Unaona huko? Donc wewe peke ni choix yako. Eske unataka zile tomate za kuiva sana, unataka zile tomate zile zingali kama vile na jaune jaune juu ya kufanya salade, kwa sababu tomate huwa inaliwa njia mingi. Utaweza kuikula kama vile salade, utaweza kuikula kama vile légume, utaweza tu kula kama juste kama vile breakfast, wala unakula tu kama gisi utaweza kula tunda lingine. Unasikia jamaa hapo tunavuna tomate zetu kwa sababu wateja wanakuwa wanachunga kila mtu, yani ni pale pale zilali ndani tomate, wateja wako hapo mbele ya mlango, hatuwezi kutaka kuwaonesha. Ndio maana niko nakwambia ukikuwa na kwako na surtout watu wako nanunua parcelle, unanunua parcelle par exemple ya 40 sur 20, unapata espace kabisa kumtia jardin yako. A partir ya ile jardin yako mlupango yako utakuwa na pesa, nakosa pesa zako za kula. Il s'agit upande vitu vyako mu condition za mzuri, vikuwe propre na avec mbolea tuko nayo, espace ya kabambi tena hewa ya kwetu hakukwagi winter kwagi neige, unakuta maisha yanaendeka tu, haitakiwi uende kutondatonda nani kumabiro natafuta kazi. I'm looking for a job, je suis à la recherche d'emploi. Toi-même tu es capable à créer ton emploi. Yourself you can create your job. It's just a question to innovate. Tukuwe na innove ba jeune, tukuwe na innove, usikalie pale uko jeune tu wa kufuata Champions League, wa kucheza ludo asubuhi mpaka magharibi, na all opportunities za kupata pesa ziko epo. Hii ni njia wapo moja rahisi, njia ya kilimo, njia ya ufugaji. Sasa njia ya kilimo ni njia iko rahisi sana. Wewe peke fanya biashara yako, unaona biashara kama hiyo, wewe peke unaenda unatafuta wateja, unaonesha jirani zako echantion, unakuwa ukuta maisha yanaendeka tu, una nyumba yako pale, una gari yako.
Allô, Wilonja Didier, président fondateur de WIFFFA.